Rais Trump wa Marekani amewasili leo nchini Poland huku akikiri kwa mara ya kwanza kabisa kwamba huenda Urusi iliingilia kati kwenye uchaguzi uliomweka yeye madarakani. Aliyasema hayo akiwa na mwenyeji wake Rais Andrzej Duda katika mkutano wa waandishi wa habari, ambao pia ameapa kuiadhibu vikali Korea Kaskazini kwa uchokozi. Trump yuko njiani kuelekea mkutano wa G20 unaofanyika Hamburg hapo Ujerumani kuanzia kesho. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeilani Korea Kaskazini kwa kurusha kombora linaloweza kuvuka hadi mabara mengine. Balozi wa Marekani kwenye umoja huo Nikki Haley amesema kuwa nchi yake itachukua hatua kali pindi itapobidi. Korea Kaskazini inasema kombora lake hilo linaweza kufika hadi Marekani na pia kubeba kichwa nyuklia. Marekani inaikosoa China kuendelea kushirikiana na Korea Kaskazini kibiashara. Mataifa matano ya Kiarabu yamejizuia kuiongezea vikwazo zaidi Qatar. Mawaziri wa mambo ya nje wa Bahrain, Umoja wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia na Misri waliokutana jana nchini Misri walisema wameipa muda zaidi Qatar kutekeleza matakwa yao. Hata hivyo, mwenzao wa Qatar anasema nchi yake kamwe haitotimiza masharti hayo. Nchini Venezuela, wabunge kadhaa wamejeruhiwa wakiwa bungeni jana. Hiyo ni baada ya kuvamiwa na uungaji mkono wa serikali na kushambuliwa. Wafuasi hawa wa Rais Maduro walitumia mawe, visu na vyuma kuwapiga watu na kuvunja magari. Na huko Kenya, mamlaka za mawasiliano zimetangaza hatua kali za kusimamia mawasiliano ya mitandao na simu za mikononi. Sasa na blog wanapaswa kujisajili na kujitambulisha rasmi, na ni marufuku pia kwa vyama vya kisiasa kutumia lugha za kikabila kwenye ujumbe mfupi wa simu, yani SMS. Lengo ni kuzuia uwezekano wa ghasia kwenye uchaguzi wa hapo Agosti 8.